Inua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
nakataa kukaa ndani ya sufuria tena.
Nakataa kukaa ndani ya sufuria tena.
Kuanzia siku ya leo, natoka ndani ya sufuria za kichawi.
Kuanzia siku ya leo, Natoka ndani ya sufuria za kichawi.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, kuanzia siku ya leo natoka ndani ya sufuria za kichawi, sufuria za kichawi nilizowekwa na wachawi, walizoniweka waganga. Siku ya leo natoka ndani ya sufuria za kichawi katika jina la Yesu. Wa kinywa cha nabii wangu, siku ya leo natoka ndani ya sufuria za kichawi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wa kinywa cha nabii wangu natangaza leo, mimi sitakaa ndani ya sufuria za kichawi.
In the name of Jesus.
Amen.
Sufuria ndani yako sitakaa tena.
Sufuria Ndani yako sitakaa tena.
Kanyaga chini, sema ndani yako sitakaa tena.
Ndani yako sitakaa tena.
Watoto wangu hawatakaa ndani yako tena.
Watoto wangu hawatakaa ndani yako.
Biashara yangu haitakaa ndani yako tena.
Biashara yangu haitakaa ndani yako tena.
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, sufuria sitakaa ndani yako tena. Biashara yangu haitakaa ndani yako tena. Afya yangu haitakaa ndani yako tena. Watoto wangu hawatakaa ndani yako tena. Ndoa yangu haitakaa ndani yako tena. Kwa kinywa cha nabii wangu natangaza siku ya leo, natoka ndani yako.
In the name of Jesus.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Ezekiel
Ezekiel.
sura ya 11 na ule mstari wa kwanza, tutaenda tukirukaruka maana ni ndefu kidogo na nina muda mdogo sana.
Yes. Yes.
Na anzia sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Yes. Yes.
Soma.
Ezekiel 11 mstari wa kwanza nasoma.
Anasemaje?
Tena roho ikaniinua,
Tena roho ikaniinua,
ikanileta hata lango la upande wa mashariki.
Niangalie vizuri, niangalie vizuri. Roho ikaniinua na ikanipeleka mpaka kwenye lango la upande wa mashariki.
Yes. Yes. Wa nyumba ya Bwana.
Hiyo lango ni la nini?
Nyumba ya Bwana.
Ni lango la Mlimani City.
Nyumba ya Bwana.
Lango la kuingilia posta.
Wa nyumba ya Bwana.
Lango la kuingilia mle Kariakoo.
Wa nyumba ya Bwana.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Unaongea nasi nabii.
Hivi nimekuja kumuua mchawi yeyote anayetesa maisha yako.
Wachawi wote wanaotesa maisha yako nabii.
Kanyaga chini, sema natoka ndani ya sufuria za kichawi.
Natoka ndani ya sufuria za kichawi.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Yes.
Endelea kusoma.
Lililoelekea upande wa mashariki.
Lango lililoelekea upande wa mashariki.
Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango.
Na tazama Hapa penye watu wanapoingilia kwenye nyumba ya Bwana.
Yes.
Hapa ambapo watu wanaingilia. Sema ambako watu wanaingia kwenye biashara zao.
Yes.
Sema ambako watu wanaingia kwenye ndoa zao.
Yes.
Sema ambako watu wanaingia kwenye afya zao.
Yes.
Naitwa the Sniper One Fashion Run.
Yes.
Nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu.
Ndio nabii.
Sijajua kama nawatabiria watu mchana wa leo.
Tabiria leo.
Kanyaga chini, sema natoka ndani ya sufuria za kichawi.
Natoka ndani ya sufuria za kichawi.
Rudi kwenye kitu kae katika jina la Yesu.
Yes.
Watoto wa baba, nimekuja na mafuta siku ya leo.
Yeah. Ndio nabii.
Ugonjwa huo utatoka ndani yake.
Amen.
Kasa hiyo utatoka ndani yake.
Amen.
Laana hiyo utatoka ndani yake.
Amen.
Magonjwa atakuacha.
Amen.
Ruka juu, sema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Kamata kiuno, sema fire. Rudi kwenye kitu kae.
Yes. Lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama mahala pa kuingilia pa lango.
Tazama mahala pa kuingilia pa lango.
Walikuwako watu 25.
Walikuwepo watu 20 na wangapi?
Watano.
Babu ongea basi. Geukia jirani yako mwambie mwana ongea na baba, sema amina. Shike bega mwambie mwana ongea na baba. Tikise bega mwambie acha maneno weka mziki babu, sema amina. Hivi naongea na watu hapa?
Unaongea nasi nabii.
Kaa kidogo.
Watu 25.
Watu wangapi?
25.
25.
Na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri
Katikati yao alikuwepo mjomba wako ambaye amekaa kazi yake ni kuhakikisha mtoto wa dadake hawezi kushaini na kung'aa. Nitamuua Yaazania katika jina la Yesu.
Hivi naweza nikaongea na wanadamu?
Ongea nasi nabii.
Rudi kwenye kitu kae.
Yes. Na Pelatia
Na shangazi yako Pelatia.
Yes.
Mwana wa Benaya.
Yes. Nao ni wakuu wa watu.
Nao ndio walikuwa viongozi wa watu 25.
Amen. Amen.
Hivi naongea na watu.
Unaongea nasi nabii.
Walikuwa ni viongozi wa watu wangapi?
25.
25. Watu 25.
Yes.
Wamekaa katika malango.
Oh yes.
Yeyote aliyekalia sehemu ya biashara yako.
Yes.
Kama ungesema amina kabla tujamaliza jioni ya leo, awe amedondoka katika jina la Yesu.
Hey. Hey.
Kanyaga chini, sema natoka ndani ya sufuria.
Toka ndani ya sufuria.
Kaa kidogo, sema fire. Am I talking to somebody?
You are talking with us.
Angalia kitu ambacho wanakifanya. Wanafanyaje?
Mstari wa pili. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu
Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wanaotunga uovu
na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu.
na wanatoa mashauri mabaya juu ya familia yako.
Oh yes.
Niangalie vizuri, kuna watu kazi yao wanatumia madhabahu za sufuria kutunga magonjwa kwa ajili ya watoto wako, kutunga laana kwa ajili ya familia yako, kutunga laana kwa ajili ya maisha yako.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Kanyaga chini, sema leo watakufa katika jina la Yesu.
Leo Watakufa katika jina la Yesu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Wanaotunga ubaya, wanaotunga uharibifu, wanaotengeneza mabaya juu ya maisha yangu na juu ya lango hili la kuabudia siku ya leo, watakufa, wanakufa leo kwa kinywa cha nabii wangu.
In the name of Jesus.
Amen. Tatu. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Wanatunga uovu na wanasema wakati wa watu kufanikiwa sio sasa.
Yeah.
Watafanya kazi lakini hawatafanikiwa.
Oh yes.
Wakati wa watu kufurahia ndoa sio sasa.
Yes.
Watavaa shela lakini hawatakaa kwenye ndoa.
Yes. Oh yes.
Wakati wa watu kumiliki sio sasa.
Yes.
Hii familia haiwezi ikamiliki.
Yes.
Wameweka madhabahu ya sufuria, wanalani familia yako.
Oh yes. Amen.
Wanasema wakati wa hii familia kuwa na afya umeisha.
Yes. Umeisha.
Hawatakaa wawe na afya. Naitwa the Sniper One.
Amen.
Hilo ndio jina langu.
Amen.
Natamka nimekuja kupindua maneno ya Pelatia.
Amen.
Nisema amina, nimekuja kupindua maneno ya Azania.
Amen.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu, kae kidogo.
Yes. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Sio sasa.
Mji huu ni sufuria
Eti hawa watu ni sufuria
na sisi ni nyama.
Piga kelele, sema nakataa kuwa nyama ndani ya sufuria.
Nakataa kuwa nyama ndani ya Katika jina la Yesu.
Simama, nataka uombe kama kichaa. Kanyaga chini, sema sitakuwa nyama, sitapikwa ndani ya magonjwa haya.
Sitakuwa nyama. Sitapikwa ndani ya magonjwa haya.
Ugonjwa utakuwa sufuria yako.
Ugonjwa utakuwa sufuria yangu.
Hii laana sio sufuria yako.
Hii laana sio sufuria yangu.
Mizimu sio sufuria yako.
Mizimu sio sufuria yangu.
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Ugonjwa sio sufuria yangu. Ugonjwa sio sufuria yangu. Kufilisika sio sufuria yangu. Katika jina la Yesu, kila jambo baya lililoko mbele yangu sio sufuria yangu. Nakataa sufuria, nakataa sufuria, nakataa kuwa nyama katika jina la Yesu. Nakataa kuwa nyama katika jina la Yesu. Nakataa kupikwa katika jina la Yesu. Nakataa, nakataa kwa kinywa cha nabii wangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Kanyaga chini, sema haitakuwa sufuria langu.
Haitakuwa sufuria yangu.
Haitatoa mauti, itatoa uzima.
Haitakuwa mauti. Itatoa uzima.
Ndoa yangu haitakuwa sufuria, haitatoa mauti, itatoa uzima.
Ndoa yangu haitakuwa mauti. Haitatoa mauti. Itatoa uzima.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, ndoa yangu sio sufuria, haitatoa mauti, itatoa uzima katika jina la Yesu. Kila kitu ninachokifanya, biashara yangu sio sufuria, haitatoa mauti.
In the name of Jesus.
Amen.
Kilichozaliwa kwa roho kinatatuliwa kwa roho.
Ni roho. Amen.
Hivi naongea na nani wenyewe?
Unaongea nasi nabii.
Kanyaga chini, sema ugonjwa huo hautakuwa sufuria langu.
Ugonjwa huo hautakuwa sufuria yangu.
Sema nakataa kupikwa ndani ya sufuria.
Nakataa kupikwa ndani ya sufuria.
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, nakataa kupikwa ndani ya sufuria.
Nakataa kupikwa ndani ya sufuria. Ndoa yangu haitapikwa ndani ya sufuria. Biashara yangu haitapikwa ndani ya sufuria. Amani yangu haitapikwa ndani ya sufuria. Furaha yangu haitapikwa ndani ya sufuria. Afya yangu haitapikwa ndani ya sufuria. Nakataa kwa kinywa cha nabii wangu. Oh, kila kitu katika maisha yangu haitapikwa. Nakataa kupikwa, nakataa kupikwa, nakataa kupikwa. Nabaki hai kwa jina la Yesu, nabaki hai. Magonjwa hayatanipika ndani ya sufuria. Nakataa, nabaki hai. Mimi ni mzima.
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu kae kidogo. Endelea kusoma mstari wa 7.
Amen. Basi Bwana Mungu asema hivi.
Bwana Mungu anasema hivi.
Watu wenu waliouawa,
watu wenu waliouawa
ambao mmewalaza katikati yake,
ambao wamelazwa katika sufuria,
hao ndiyo nyama hiyo, na mji huu ndiyo sufuria, Lakini ninyi mtatolewa nje.
hao ndio nyama, na mji huu ndio sufuria lao. Lakini ninyi Baba amesema anawatoa katika sufuria.
Amen.
Unatoka kwenye magonjwa.
Amen.
Kanyaga juu, sema natoka katika sufuria.
Natoka katika sufuria.
Toka kwenye kiti, ongea kama kichaa.
Toka katika sufuria.
Sema 2024 natoka katika sufuria.
2024. Natoka katika Sufuria ya magonjwa.
Sufuria la magonjwa. Magonjwa ni sufuria.
Magonjwa ni Umaskini ni Kutokuolewa ni Uchawi ni sufuria.
Umaskini ni sufuria. Kutokuolewa ni sufuria. Uchawi ni sufuria. Natoka.
Natoka.
Omba katika jina la Yesu.
Natoka, natoka ndani ya sufuria. Natoka leo. Umaskini ni sufuria, laana ni sufuria. Siku ya leo kwa kinywa cha nabii wangu natoka ndani ya sufuria katika jina la Yesu. Magonjwa ni sufuria, nami natoka leo katika magonjwa walioniletea. Sitakaa ndani ya sufuria, sitakaa, sitakaa ndani ya sufuria.
Pe, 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 pe.
Natoka siku ya leo.
Bado hujaomba, toka kwenye uchawi wao.
Natoka.
Sema uchawi wao ni sufuria.
Uchawi wao ni
Wamenipika ndani ya uchawi.
Wamenipika ndani.
Mwaka huu natoka.
Mwaka huu natoka.
Mwezi wa 3 natoka.
Mwezi wa tatu natoka.
Natoa familia yangu.
Natoa familia Katika jina la Natoa Natoa.
Taja majina ya familia yako. Watoe watoto wako. Toa mume wako. Toa ndoa yako.
Katika Natoa ndoa yangu.
Toa biashara yako. Natoka.
Katika jina
Omba kama kichaa.
Natoka, natoa familia yangu ndani ya familia, ndani ya sufuria. Natoka, natoka, natoka. Na watoa ndugu zangu, namtoa Robert, namtoa Phoebe, namtoa Sarah, namtoa Grace, namtoa Michael, na watoa ndugu zangu.
In the name of Jesus. Inua mikono yako juu, sema e Bwana.
E Bwana.
Kanyaga chini, sema umesema.
Umesema.
Ya kwamba mimi sitakaa ndani ya sufuria.
Kwamba mimi
Nitoe ndani ya matatizo haya.
Nitoe ndani ya Nimechoka na Nimechoka na Nimechoka na laana.
Nimechoka na matatizo. Nimechoka na uchawi. Nimechoka na laana. Nimechoka na magonjwa. Nimechoka na umaskini.
Nimechoka na maskini.
Nimechoka na mateso.
Nimechoka na Baba nitoe.
Baba nitoe. Omba kama kichaa.
Jina la Yesu. Baba umesema utanitoa ndani ya sufuria, nami leo nimekubali nitoe kwa kinywa cha nabii wangu. Nimekubali nitoe ndani ya mateso, nitoe ndani ya magonjwa, nitoe ndani ya maradhi.
In the name of Jesus.
Amen.
Nakutabiria kama baba yako.
Amen.
Utatoka kwenye magonjwa hayo.
Amen.
Utatoka kwenye umaskini huo.
Amen.
Utatoka kwenye laana hizo.
Amen.
Walioshangilia na kutabiria, pesa zitakaa kwako sasa.
Amen. Amen.
Ndoa itakuwa sehemu ya fungu lako.
Amen.
Biashara itakuwa sehemu ya fungu lako.
Amen.
Nakutabiria kama baba yako.
Amen.
Nakutabiria kwa mafuta juu ya kichwa changu, uwezo katika mabega yako, pia mafanikio miguuni kwako.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Nenda kafanye biashara, nenda kajenge nyumba, nenda kaolewe.
Amen. Amen. Amen.
Walioruka juu pokea, Pokea katika jina la Yesu.
Pokea.
Sema fire.
Katika jina la Yesu. Fire.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Rusha, sema fire.
Fire.
Tetema kama mayele, sema fire.
Fire.
Kaa kidogo. Am I talking to somebody?
You are talking with us.
Nimeona adui yako anadondoka kwa niaba yako.
Amen.
Sijajua kama kuna mtu mmoja ana matatizo ndani ya nyumba.
Oh, yes.
Nimesema nimeona shangazi yako anakufa kwa niaba yako.
Amen.
Yeyote aliyekuweka ndani ya sufuria, leo ataachilia nyota yako.
Yes. Amen.
Watoto wako wanaachiliwa.
Yes.
Utalamba sali kwenye mikono ya watoto wako.
Amen.
Watoto wako watasoma mpaka Ulaya.
Yes.
Sijajua kama kuna watu wanashangilia.
Amen.
Naona wafanya biashara.
Yes.
Naona watu wenye ndoa.
Yes.
Naona watu wenye nyumba.
Amen.
Naona watu wenye kazi.
Amen.
Walioruka juu pokea.
Pokea. Amen. Amen.
Kanyaga chini, sema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Kaa kidogo.
Am I talking to somebody?
You are talking with us.
Soma mstari wa 9.
Nami nitawatoa ninyi nje.
Subiri, soma mstari wa 11. Alafu rudi usome mstari wa 9.
Mji huu hautakuwa sufuria lenu.
Nyosha mkono wako. Sema magonjwa hayatakuwa sufuria yangu.
Magonjwa hayatakuwa sufuria yangu.
Maana mwaka huu nakomesha magonjwa.
Maana mwaka huu nakomesha magonjwa.
Ongea tena kwa sauti, sema kukosa pesa.
Kukosa pesa Haitakuwa sufuria kwangu.
haitakuwa sufuria kwangu. Kanyaga chini, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nakataa.
Nakataa.
Natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani.
Mji huu hautakuwa sufuria lenu.
Wala ninyi hamtakuwa nyama ndani yake.
Wala ninyi hamtakuwa nyama ndani yake. Soma mstari wa 9.
Yes. Nami nitawatoa ninyi nje kutoka katikati yake.
Nami nitawatoa ninyi. Baba ameniambia mwaka huu, kile kilichoitesa familia yako, wewe unatolewa hapo katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Watu wanashangilia kama wanakula ubuyu, unajua?
Fire.
Natangaza huyo maskini wa ukoo na familia.
Yes.
Haitakuwa sufuria lako tena.
Amen.
Aliyeshangilia unatoka katikati ya maskini.
Natoka.
Unatoka katikati ya magonjwa.
Natoka.
Unatoka katikati ya mateso.
Natoka.
Na kutabiria kama baba yako.
Yes.
Toka ndani ya sufuria.
Toka.
Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking with us.
Nasikia upako wa kuweza kutabiri.
Tabiri nabii.
Nisomee mstari wa 13. Ka.
Yes.
Ka.
Yes.
Mstari wa 13.
Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya,
Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia yule aliyekuwa amekaa getini akitunga magonjwa, akitumia sufuria, madhabahu ya sufuria, kuroga ndoa za watu.
Hey. Yes. Yes. Yes.
Uchawi wa sufuria ni uchawi mbaya sana.
Yes.
Uchawi mbaya sana. Ni uchawi mbaya sana. Na kama uko hapo umekaa karibu na mtu ambaye anajua mambo ya uchawi kidogo, anaweza akakunongoneza nikimaliza.
Yes. Amen.
Atakwambia yule baharia anajua mambo. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Nyama inapikwa wapi?
Kwenye sufuria.
Ah?
Kwenye sufuria.
Ugali, mlenda, maji inachemshwa wapi?
Kwenye sufuria. Kwenye sufuria. Kwenye sufuria.
Mawe yanawekwa wapi?
Kwenye sufuria.
Hivi unajua kuna watu wameanza kutambika.
Fire.
Kanyaga sema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Yeyote aliyeweka sufuria ataiva ndani yake na watoto wake.
Yes. Amen.
Sema fire.
Fire.
Nilipotoa unabii, Baba ameniambia nena wiki hii.
Yes. Yes.
Leo mpaka Jumapili nakwenda kumuua Pelatia wako.
Ndio nabii. Amen.
Hivi hivi nawatabiria watu.
Tutabirie nabii.
Nakwenda kumuua Pelatia wako katika jina la Yesu. Yule Pelatia aliyesema uwezi ukajenga.
Hey.
Eti anasema usi wakati wa kujenga.
Hey.
Eti usi wakati wa mamako kuitwa mama mkwe.
Yeah.
Eti usi wakati wa kuendesha gari yako.
Yeah.
Eti usi wakati wa kuhesabu pesa.
Yeah.
Ruka juu, sema Pelatia da.
Pelatia da.
Sema fire.
Fire.
Kaa kidogo, am I talking to somebody?
You are talking to us.
Look at me.
Yes.
Ndani ya sufuria wanatengeneza mauti.
Yes.
Ndani ya sufuria wanatengeneza magonjwa. Ndani ya sufuria wanatengeneza umaskini.
Yes. Amen.
Ndani ya sufuria unakuta unafanya biashara hiyo, lakini unapikwa kwenye biashara hujawahi kuona.
Oh, yes.
Una stress. Ongea tena kwa sauti, sema hii ndoa haitakuwa sufuria yangu. Piga kelele, sema huyu mchawi ananiroga hatakuwa sufuria kwangu. Kanyaga chini, kaa, kanyaga chini, sema nakataa kuwa nyama mikononi mwako. Piga kelele, sema 2024. 2024. Hawatanipika tena. Piga makofi, omba katika jina la Yesu. Hebu nisomee Yeremia 1:13. Yeremia 1:13. Haraka haraka. Haraka haraka niwafanyie watoto wa baba deliverance.
Amen.
Yeah.
Amen. Yeremia 1:13.
Anasemaje?
Nasoma nabii. Neno la Bwana ikanijia mara ya pili.
Niangalie neno la Bwana likanijia mara ya pili.
Kusema, waona nini?
Ikasema, Je, unaona nini?
Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo.
Nikasema, Ninaona sufuria. Jamani, naona nini?
Sufuria.
Naona nini? Sufuria. Na ndani ya sufuria kuna nini?
Maji yanayotokota.
Kuna nini?
Maji yanayotokota.
Ndani ya sufuria kuna nini?
Maji yanayotokota.
Alafu haya maji yanafanya nini?
Yanatokota.
Unaelewa nini maana ya kutokota?
Yes.
Ha? Maji yaliyopikwa.
Yes.
Si ndio eh? Manake kuna ndoa ya mtu inapikwa ndani ya sufuria.
Amen.
Sema bila kumsikia. Kuna biashara ya mtu. Mtu analia, mimi nafanya biashara lakini sioni faida. Kuna biashara inatokota wapi?
Kwenye sufuria.
Nadhani jirani yako ameanza kuroga. Hivi naongea na mtu ndani ya nyumba. Kanyaga jinsi sema natoka ndani ya sufuria. Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Naona sufuria, lakini ndani ya sufuria kuna maji. Ndani ya sufuria kuna ndoa za watu. Ndani ya sufuria kuna biashara za watu.
Amen.
Ndani ya sufuria kuna afya za watu. Ndani ya sufuria kuna akili za watoto wa watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya sufuria kuna watu waliokuwa na stahili uwe na furaha. Leo hauna furaha. Unapikwa ndani ya nini?
Sufuria.
Ya sufuria. Mungu alikuumbia ili uwe na furaha.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Wewe unasema unajua haya ni mapenzi ya Bwana. Bwana hapendi ufe. Ila ukiamua kufa utakufa tu, maana anaga hasara.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Ndio maana maisha ni kupambana. Unajipigania nini mwenyewe? Mwenyewe. Mwenyewe. Ndio maana hata tukikuweka hapa na mama yako na tuseme ninyi wawili, mmoja achague anayekufa. Mamako atasema ngoja mimi nife mwanangu abaki. Atasema mwanangu afe. Sema amina.
Amen.
Uongo kweli? Niliwahi kuwaweka mapacha nikamwambia haya chagueni nani afe katikati yenu. Mapacha si wanapendanaga?
Amen.
Kila mmoja wote wakasema kwa wakati mmoja, utadhani walihesabiwa 1 2 3. Mwingine akasema Doto, mwingine akasema Kurwa. Yaani hakuna anayekubali mwenzake afe. Afe. Sasa tatizo lako wewe ni legelege sana. Ulidanganywa kwamba Mungu anapenda uteseke. Mungu hapendi kumuona mtu akiteseka. Ndio maana Biblia inasema hivi, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii kwa sababu rehema zake ni mpya kila siku asubuhi.
Amen.
Nadhani kuna watu wameanza kutambika. Hivi naongea ndani ya nyumba.
Unaongea nasi nabii.
Ndani ya sufuria. Ndani ya nini?
Sufuria.
Ndani ya sufuria.
Yes.
Ndani ya Kuna watu wanatambika ndani ya Kanyaga jinsi sema natoka ndani ya sufuria.
sufuria. sufuria.
Natoka ndani ya sufuria. Hivi naongea ndani ya nyumba.
Amen.
Unaona nini? Kaa kidogo. What do you see?
Yes.
Unaona nini? Ninaona sufuria.
Ndio.
Na sufuria ninaloliona sio sufuria tu kama sufuria.
Ndio. Ndio.
Ndani ya sufuria kuna maji.
Ndio.
Ah?
Yes.
Ah? Kuna nini? Maji. Maji yanatokota.
Yes.
Watu wamewekwa ndani ya sufuria. Uchumi wako unapikwa. Wewe unapambana unazo, unajua sasa mimi zamani nilikuwa na hela, sio inatusaidia nini? Mwenye hela sasa hivi ndio anaheshimika. Sema amina. Kuna watu wananirogo najua. Naongea na mtu mmoja hapo. Sema amina kuwa sikia. Wewe sasa hivi hapo unaonekana huna heshima. Kwa sababu umekuweka ndani. Nikisha kutoa ndani ya sufuria na mzigo kaanza kuingia mkwanja baba. Hey, mbona utaamkiwa shikamoo? Sema amina. Hivi naongea na mtu mmoja hapa na leo. Wewe unasema, oh, mimi hawataki kunisalimia. Hakuna mwenye hela asiyesalimiwa. Hakuna mwenye hela ambaye watu wanasikia kichefuchefu. Hayupo. Hawakusalimii kwa sababu uko ndani ya nini? Sufuria. Kanyaga sema nabii nitoe huko.
Nabii nitoe
huko. Hivi naongea na mtu mmoja hapa na leo. Sema mimi nakupa sikia. Ni lazima mimi nikutoe kwanza ndani ya sufuria.
Amen.
Utaona ukikaa kwenye ndoa. Haleluya. Utaona ukikaa kwenye ndoa.
Amen.
Baadhi yenu hapa mna nguvu ya uchumi.
Unajua nguvu ya uchumi haupo kwenye kile ulichokishika. Nyota ya pesa inaanzia ndani.
Amen.
Utajiri unaanzia ndani.
Amen.
Kile unachokishika ni matokeo ya kile kilichoko ndani yako.
Amen.
Huyu mzee ananiroga. Sema mimi nakupa sikia. Hivi naongea na ndani ya nyumba. Kanyaga kisema natoka ndani ya sufuria. Lakini pesa haiwezi kukaa kwako kwa sababu shangazi alienda kwenye pango akatoa kafara, akasoma majina, akasoma. Biblia inasema kwamba naye akasoma, akaibeba kura ya wana wa Israeli. Alibeba kura, akabeba nyota yako, akaenda kuiziba. Akasema huyu hata kaa mjengee mama yake nyumba. Maana walisha kuangalia kwenye kamera zao ya kwamba huyu atakuja kuinuka na huyu atakuja kumsababisha mama yake aheshimike. Hivi kuna mtu ananielewa? Ha? Piga kelele, sema baharia tutoe ndani ya sufuria. Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Wanajua kabisa huyu anaenda kuwasaidia ndugu zake. Na kila siku nawafundisha, nawaambia robo tatu ya kwenye familia watu wanaongoza kwa uchawi ni mashangazi. Uongo kweli? Ha? Usipige makofi ujue na wewe ni shangazi, sema amina. Hivi naongea na mtu hapa ananielewa? Sema amina kwa unajua sijajua kuna ugonjwa gani kwa mashangazi. Mashangazi from nowhere wanawachukia tu watoto wa kaka zao. Mmewahi kugundua eh? Yaani nimewahi kufikiri mpaka nimekosa majibu. Yaani ukisema uchawi wa kwenye familia, wanaongoza kuitesa familia ni mashangazi. Uongo. Jamaa mimi nakupa sikia. Familia hii haitakuwa sufuria kwangu,
Familia hii haitakuwa sufuria kwangu,
na wala mimi sitakuwa nyama ndani ya familia hii.
wala mimi sitakuwa nyama ndani ya sufuria hii.
Familia haitanitesa.
Familia haitanitesa.
Ndoa hii haitakuwa sufuria kwangu.
Ndoa hii haitakuwa sufuria kwangu.
Watoto wangu hawatakuwa sufuria.
Watoto wangu hawatakuwa sufuria.
Hawatanipa stress.
Hawatanipa stress.
Hawataniletea pressure.
Hawataniletea pressure.
Wataniletea furaha.
Wataniletea furaha.
Wataniletea pesa.
Wataniletea pesa.
Nitalamba asali mikononi mwao.
Nitalamba asali mikononi mwao.
Piga makofi, tangaza, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, familia hii haitakuwa sufuria kwangu, ndoa yangu haitakuwa sufuria kwangu, watoto wangu hawatakuwa sufuria kwangu. Nami natangaza siku ya leo, watoto wangu hawatanipa pressure, watoto wangu hawatanipa stress. Mimi nitalamba asali kwa kinywa cha nabii wangu, watoto wangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Kwa hiyo naona kuna sufuria na ndani yake kuna maji yanatokota.
Yes.
Baba akutoe huko katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wafalme wa Pili 4:40. Wafalme wa Pili 4:40.
Wafalme wa Pili 4:40. Nasoma nabii.
Aha.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Niangalie vizuri. Wakawapakulia watu ili wale. Maana ya kupakua ni watu kubarikiwa. Sawa eh?
Amen. Yes. Amen.
Maana ya kula ni mtu kuwa na pesa, mtu kujenga nyumba.
Amen. Amen.
Wakawapakulia watu ili wale. Lakini walipofika wakati wa kula, nini kilitokea?
Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele, wakasema, mauti imo sufuriani.
Wakapiga kelele. Wakasemaje? Kuna watu wanaroga.
Mauti imo sufuriani.
Walisema mauti iko wapi?
Sufuriani.
Mauti iko wapi?
Sufuriani.
Walisema wakati gani?
Wakati wa kula.
Wakati wa kula. Sawa eh?
Amen.
Wakati unaenda, unafika wakati wa mwanaume amejitokeza, unatakiwa kuolewa. Ndio linatokea liroho huko, linakuja kuingilia kati.
Oh yes.
Unashangaa tu mwanaume alishapeleka posa, wengine wametolewa hadi mahari.
Yes. Yes.
Mwanaume anaamua anasema kisha, mimi sitaki hata mahari, msinirudishie. Anaulizwa nini kosa? Hajui kosa. Tatizo ni kwamba kuna mauti iko wapi wakati wa watu kula.
Sufuriani. Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Amen, Nabii.
Unahangaika sasa hivi hauna mtaji.
Yes.
Unaenda na kuombea, unapata mtaji tu,
Yes.
magonjwa yameingia.
Huwezi tena kufanya biashara.
Oh yes.
Kila siku uko kwa dokta. Kila siku power safe 5, power safe 7.
Yes. Yes.
Kila siku. Mauti iko wapi?
Sufuriani.
Wakawapakulia watu ili wale.
Ndio.
Angalia ulivyoteseka na hao watoto. Hao watoto uliowazaa, mtazamaji wangu. Umezaa watoto wazuri, umewalea kwa shida, tabu.
Yes.
Leo umefika kwenye umri ambao inatakiwa uweze kula mafao kutoka kwa watoto wako.
Ndio.
Watoto wameharibiwa zaidi yako wewe.
Oh yes.
Kwa hiyo badala uliteseka kuwalea watoto, hakuna ambaye hatesekagi katika kulea, si ndio?
Yes. Yes.
Maana kulea ni gharama.
Ndio nabii.
Lakini sasa hivi unateseka zaidi ya mateso uliyopata wakati wa kuwalea. Maana sasa hivi kila mtoto anayekupigia simu, sina kazi, mume ameniacha, sijui nini, nina kesi, nimepimwa nimekutwa na ukimwi. Kwa hiyo badala ya wewe sasa kuwa na raha kupitia watoto wako, sasa umekuwa ni mgonjwa.
Hey. Tusaidie nabii.
Umekuwa ni nini? Ni mgonjwa.
Mgonjwa.
Kanyaga jisema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Angalia, kila siku nakwambia napomaliza, mama yako na babako walikulea kwa shida mno.
Oh yes.
Na huyo mwanamke unayemwona na huyo mwanaume walizaa watoto 7. Hawakuwa wanaishi kwenye nyumba ya umeme. Hawakuwa wanatumia maji ya Dawasco.
Yes.
Walikuwa hawajui hata kitu kinachoitwa mshumaa. Sawa eh?
Yeah.
Hawakuwa na hela ya kwenda kununua nyama buchani.
Yes.
Hawakuwa kwenye Facebook
Yes.
wala darasani. Walimaliza tu wale wa zamani walikuwa wanajuaga kuandika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Uongo kweli?
Kweli.
Sasa nakutolea tu mfano. Piga kelele, sema the sniper one, nitoe ndani ya sufuria.
The sniper one, nitoe ndani ya sufuria.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Unaongea nasi nabii.
Mwaka huu utatoka ndani ya sufuria.
Amen.
Wiki hii utatoka ndani ya magonjwa hayo katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Leo wale wazazi waliwalea
Leo. Yes.
wanafanya vibarua. Kwanza hata wewe mwenyewe ukikaa ukiwaza wazazi walinilealeaje, unabaki unashindwa, maana hawakuwa na misi yoyote namna ya kukulea.
Yes.
Mazingira yenyewe yalikuwa yaruhusu kama saizi, lakini walilea watoto 7, watoto 5, wengine Mungu aliwajalia dozen watoto 12.
Yes.
Leo wale watoto wote 12 wameshindwa kuungana kuwasaidia wazazi hawa
Wawili.
wawili. Naongea uongo? Naongea ukweli?
Kweli nabii.
Mama analala njaa, lakini mama huyu aliwalea watoto 9 bila mama kuwa na elimu.
Yes.
Leo watoto 9, wawili wako Morogoro, mmoja Dar es Salaam, mmoja Arusha, mmoja, wote na wanafamilia zao wanashindwa kumlea huyu mama moja aliyewalea kwa kuchuma mboga.
Yes.
Nisipokutoa ndani ya sufuria, familia yako haitasaidika.
Nitoe ndani ya sufuria nabii.
Hivi hivi nimekuja kuwasaidia watu ndani ya nyumba jioni leo.
Umekuja kutusaidia, tusaidie leo.
Inua mkono wako juu, sema Baba nisaidie kwa haraka katika jina la Yesu.
Baba nisaidie kwa haraka katika jina la Yesu.
Walipopakuliwa chakula tu ndipo walipolia.
Yes.
Ndipo walipofanya nini?
Walipolia.
Walipolia. Kabla hujaingia kwenye hiyo ndoa, ulikuwa una amani. Ulikuwa una nini?
Amani.
Una amani.
Yes.
Ulikuwa una marafiki, unaweza ukajadili nao, ukafanya kazi, kaungana. Toka ulivyoingia kwenye hiyo ndoa imekuwa sufuria unapikwa ndani yake. Mwanaume hataki uwe na rafiki yeyote.
Hey.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Hataki uwe na rafiki
Yeyote.
yeyote. Hataki. Kabla hujaingia kwenye ndoa ulikuwa na furaha, si ndio?
Yes.
Ulikuwa unaweza kufanya chochote unachoamua. Leo toka ulivyoingia kwenye hiyo ndoa, huyo mwanamke amekuwa sufuria kwako. Unaona mwanaume anatembea anaongea mwenyewe barabarani, unadhani anapenda.
Sio kwa maana napenda, imenilazimisha. Yaani mtu anaongea tu, anahesabu. Na unajua mtu amesoma lakini nyumbani ngoma inapikwa ndani ya sufuria. Sema amina.
Amen.
Watu nadhani wameanza kunitambikia wananiroga.
Fire.
Hivi ndio ndani ya nyumba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amani uliyokuwa nayo kabla hujaingia kwenye ndoa ilikuwa ni bora zaidi ya sasa hivi ulivyo. Basi nimeachana hiyo ngoma, nimeachana ninyi. Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Hiyo ndoa haitakuwa sufuria yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kanyaga chini, sema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Sema fire.
Fire.
Kabla hujakopa mkopo, mbona ulikuwa na afya?
Yes.
Sasa hivi wewe tunakuona una afya, ndio siku hizi ushangae wanawake wana vitambi kama wanaume.
Yes.
Tatizo ni stress. Sema amina.
Amen.
Mikopo kila kona. Hakuna vitu vinadaiwa duniani kama wanawake sasa hivi.
Yes.
Yaani umeenda umekopa huku, unataka ufidie huku, shangazi ameziba. Am I talking to somebody?
You are talking with that sniper.
Wakapiga kelele.
Yes.
Wakasema mauti iko wapi?
Sufuriani.
Machafuko ya ndoa yako wapi?
Sufuriani.
Biashara kuharibika huko kuko wapi?
Sufuriani.
Piga kelele, sema natoka ndani ya sufuria.
Natoka ndani ya sufuria.
Sema fire.
Fire.
Nabii alifanya nini?
Basi wakapakuliwa au watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula.
Walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti iko ndani ya sufuria, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula.
Lakini yeye akasema, leteni unga, naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulieni watu ili wale.
Lakini akasema leteni unga, naye akautupa ndani ya sufuria. Naye akasema wapakulieni watu wale kupitia unga wa kinabii, nitakuachilia biashara yako.
Yes. Amen.
Watu wameanza kuroga, nitakuachilia ndoa yako, nitakuachilia kazi yako, nitakuachilia uchumi wako.
Fire. Amen. Amen. Amen.
Kanyaga chini, sema Baba, ponya maisha yangu ndani ya sufuria.
Baba, ponya maisha yangu ndani ya sufuria katika jina la Yesu.
Omba katika jina la Yesu.
Baba, siku ya leo ponya maisha yangu ndani ya sufuria, ponya maisha yangu ndani ya sufuria. Wameniweka ndani ya sufuria, umekwisha kunitoa, sasa niponye katika jina la Yesu, niponye.
In the name of Jesus.
Amen.
Zaburi ya 58:9.
Amen, amen.
Soma kwa haraka.
Zaburi ya 58
9 anasemaje?
nasoma mstari wa 9. Yes. Kabla ya masufuria yenu kupata moto wa miiba.
Kabla hii sufuria kupata moto, ninakwenda kuipua ndoa ya mtu, haitapikwa tena.
Amen.
Watu wanashangilia kama wanatambika.
Amen.
Kanyaga chini, sema kabla sufuria kupata moto, ninatoka ndani ya sufuria, sitapikwa tena.
Kabla ya sufuria kupata moto, ninatoka ndani ya sufuria, sitapikwa tena katika jina la Yesu.
Omba katika jina la Yesu.
Kabla ya sufuria kupata moto, ninatoka ndani ya sufuria, sitapikwa tena. Kwa kinywa cha nabii wangu natangaza leo, natoka na biashara yangu, natoka na uchumi wangu, natoka na afya yangu, natoka ndani ya sufuria, natoka ndani ya sufuria. Kabla ya sufuria kupata moto, natoweka, natoka ndani ya sufuria, wala sitapikwa. Mimi sitapikwa, mimi na biashara yangu sitapikwa, mimi na uchumi wangu sitapikwa, mimi na ndoa yangu sitapikwa, mimi na familia yangu sitapikwa ndani ya sufuria.
In the name of Jesus.
Amen.
Uchawi wa sufuria wanatumia matambiko na kafara.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Wanachukua jina la mtu linaenda kuwekwa ndani ya sufuria, na wanachukua kafara inawekwa, na maneno yanatamkwa, na mtu biashara yake inaharibika.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Oh.
Wanachukua ndoa ya mtu.
Yes.
Unaona kwenye ndoa yako hauna amani. Unadhani Mungu anaweza akakupa ndoa alafu usiwe na amani?
Hapana nabii.
Ah?
Mungu ni mwaminifu.
Wengine unasingizia, oh, unajua mume wangu hajaokoka. Kwani wewe ulikuwa wakati unaolewa naye ukujua kwamba hajaokoka?
Nilijua.
Ah? Si ulijua?
Yes.
Sasa unabaki unatuambia hajaokoka kwa nini? Eti unataka kumwacha kwa kuwa hajaokoka? Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Sema mimi nakupa sikia.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Oh, unajua mke wangu Mimi ni mpagani tu. Kwani wewe kabla hujamuoa haukujua mke wako ni mpagani?
Nilijua.
Sasa si ukae tu hapa tumuombee kidogo kidogo ataokoka.
Amen.
Mbaya ni kama ni mchawi ndio tumuue haraka akuache ule bata, ama vipi?
Amen.
Ama vipi?
Amen.
Kama ni mchawi tunamuondoa. Basi nimeacha, sitawaondoa. Sema hivi hivi hivi, naongea na naongea na ndani ya nyumba.
Amen. Amen.
Wanaenda wanachukua akili za watoto wako wanaziweka ndani ya nini?
Yes. Sufuria.
Watoto walikuwa ni bright.
Hey.
Wakiingia shuleni unaona watoto wanavyopasua. Leo unashangaa hivi, kuna mtu amenibadilishia kichwa cha watoto? Yaani ni watoto ni hawaelewi, hawaelewi. Au wanamjazia mtoto mchezo. Mtoto anapenda mchezo zaidi ya masomo.
Yes.
Wewe unadhani ni hali ya kawaida? Sema huyu siku moja atakuja kuwa Mayele. Mayele gani? Sema mimi nakupa sikia.
Amen.
Hivi naongea na mtu ndani ya nyumba.
Amen.
Kanyaga chini, sema watoto wangu wanatoka ndani ya sufuria.
Watoto wangu wanatoka ndani ya sufuria.
Na kwa kuwa walienda wakafanya matambiko, wakatoa na kafara, na mabaya yakakupata.
Yes. Oh yes. Yes. Yes.
Wewe unapotoka ndani ya sufuria, na mimi nitafanya ibada, na unatoa na dhabihu sadaka ya ukombozi, na utatoka ndani ya sufuria.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Nasema hayo mabaya yatakuwa sufuria yako.
Amen.
Wangapi wanasema Baba wameniweka ndani ya sufuria?
Baba, wameniweka ndani ya sufuria.
Wangapi wanasema Baba wameniweka ndani ya sufuria?
Ni sisi.
Ili tatizo nilionalo wameniweka.
Yes.
Actually hakuna mtu anayependa kukaa ndani ya sufuria.
Yes.
Sufuria ni sehemu ya mateso.
Amen.
Sufuria ni sehemu ya kushindwa.
Yes.
Sufuria ni sehemu ya laana.
Yes.
Sufuria ni sehemu ya uchawi.
Yes.
Chawi.
Chawi.
Witchcraft.
Yes.
Inua mikono yako juu, sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. La Yesu.
Sufuria lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Nakataa kukaa ndani ya sufuria. Nakataa kukaa ndani ya sufuria. Nakataa
Jesus.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kukaa ndani ya sufuria. Nakataa kukaa ndani ya sufuria.
Jesus.
Nakataa kukaa ndani ya sufuria.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila roho, kila roho, kila roho, kila roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakataa, ninakataa,
Nakataa. Nakataa.
Roho, inua juu.
ninakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, kila masufuria, kila masufuria kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa hizo roho, ninakataa hizo roho.
Kila uvimbe, kila uvimbe unaotengeneza kwenye tumbo la mwanamke huyu. By the name of Jesus. Ondoka paka tu, go. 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 Go.
Jina la Yesu.
Ondoka. Ondoka, mwachie. Kwa nini unamtesa? Wewe roho ya simba jike. Kwa nini unamtesa huyu? Ah! Wewe ni nani? Umetokea wapi? Umetokea wapi? Ah! Naongea na wewe. Naongea na wewe, umetokea wapi? Na kuharibu kwa moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Fire! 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 Back up this and go. In the name of Jesus.
Amen. Sitakaa kwenye masufuria yao, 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 sitakaa kwenye masufuria yao.
Meraba. Pack up this and go. Jesus. Medajo.
Kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye masufuria walioniweka, ninatoka kwenye masufuria walioniweka, masufuria ya umaskini, masufuria ya aibu.
Help Jesus. Help Jesus. Fire.
Leo natoka huko kwa jina la Yesu.
Pack your things and go. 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 You live a life. Achia maisha yake.
Kwa jina la Yesu.
Na nyoka. Pack your things and go. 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 The mighty name of Jesus.
Yes.
Pack your things and go. Go.
Go.
Live a life. Go. In the name of Jesus. By the name of Jesus. Oh, Jesus. Pack your things and go. Lose her life. She will become what God created her to be. All the evil garments, kila mavazi yote ya kichawi, Ondoka, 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 ondoka. Navua mavazi yote ya kichawi. Navua mavazi yote ya kichawi.
Yes.
Navua.
Vua.
Name of Jesus. By the name of Jesus. Name of Jesus. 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 Inua mikono yako juu. Inua mikono yako.
Nafuta maneno ya uovu yaliyotamkwa kinyume yangu kwamba sitakaa nifanikiwe.
Kila maneno ya uovu yaliyotamkwa kinyume kwa jina la Yesu nayafuta.
Nafuta leo, nafuta leo maneno ya uovu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Inuka juu kwa ufufuo wa Kristo.
Amen.
Amen.
Tumshangilie Mungu kwa ajili yao.
Amen.